Ya afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye hekima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa motokaa ama utapata zari kama Yesu alivyopaa?
Unamaliza kustaafu, haya unakwenda sasa, si maisha yamekupiga, unaenda kwenye vikampuni uchwara, bwana inakuwaje? Vipi? Anakuambia kazi ipo. Ulikuwa nani hivi? Ah, mimi nilikuwa corporal mimi. Ah, ulikuwa corporal. Hebu piga miguu tena mbele. Jamani, sina umri pia umeenda, kwa hiyo hata confidence na balance zimepungua. Haya, hivi ilikuwa naambia okay, sawa. Tunaweza tukakulipa 150,000. Unasemaje? Ukiangalia hali iliyopo unakubali. Afisa uliyetumikia taifa lako kwa heshima, unakwenda kukaa kwenye geti la mtu unasubiri 150,000 kwa mwezi. Kama ulikuwa unalipwa milioni ukufanya kitu 150,000. Amkeni, acheni uhuni, maafisa wa majeshi ya Tanzania. Naongea kama balozi hapa. Sawa sawa? Yes sir. Sawa sawa? Yes sir. Sisikii tena.
Yes sir.
Una mademu 20 Suleiman. Msalimie, unasema habari yako Suleiman.
Habari yako Suleiman.
Yaani leo na wewe, leo mimi na wewe, si umekuja? Si umejichanganya umekuja? Mimi na wewe leo. Mwambie habari yako Suleiman.
Habari yako Suleiman.
Mwambie hongera Suleiman.
Hongera.
Mkono mtu mwambie hongera Suleiman. Amekataa. Hataki. Eh!
Yes sir.
Suleiman alikuwa na mademu wengi. Unajua mali yake? Eh? Suleiman alikuwa na mizigo, si ndio? Alikuwa na watoto. Unajua mali yake? Unaona nini? Babu zetu sisi walioa wake watatu, wake wanne vijijini, si ndio? Boma hiyo, hapa kuna nyumba, hapa kuna nyumba, kuna nyumba. Unaelewa? Lakini unakuta ana ng'ombe 10,000, mbuzi 20,000, ana madini. Unaelewa vizuri? Analima na matrekta pale. Suleiman alikuwa na wanawake, alikuwa na wengine, sio kama yeye alikuwa anataka, wao wenyewe walikuwa wanataka. Na yeye sio sasa mimi nani sikupe cheo ili wako chukue. Uchumi. Sasa wewe huna chochote, ndio umeelekeza uhuni. Oh brother, wewe hivyo sio sivyo hiyo.
Kweli.
Alafu huyo mke wako nataka niugeuze kwa demu wako. Anaweza kawa mzuri tu. Shida ni kwamba wewe hutaki kumheshimu, unaona kama huyu nyama ya nyama ni nyama, huyu amechoka ni no. Value your wife. Amina.
Amen.
Mvutie system, yani mvutie steam kama siku ya kwanza. Atajaa tu. Amen.
Amen.
Mtaacha uhuni sasa, si ndio?
Yes sir.
Katikati kuna majitu anapenda mademu yani haiatikii.
Hayatiki kabisa.
Mtaacha uhuni.
Yes sir.
Eh!
Yes sir.
Narudia tena, sawa? Narudia tena. Suleiman alikuwa na nini? Alikuwa na haki ya kula watoto wazuri. Ana mali. Sasa wewe kaka, hata kiwanja huna. Mama ana sukari, baba ana TB. Unapataje nguvu ya kwenda kuangalia kwenye vitanda huyu huyu huyu? Eh? Una UTI 21 za wanawake tofauti. Kila siku unakunywa dawa unawasha huko. Mwanangu. Yatakuwa maji wapi baba? Mtabadilika wanaume wenzangu.
Yes sir.
Kukosea imo, sio kama mimi ni mtakatifu. Kukosea imo. Leo nawaambia hapa kama mwenyekiti wanaume, hata mimi nimeshawahi kukosea. Kuna mtu anaelewa?
Yes.
Nimeshawahi kufanyaje? Nimeshawahi kukosea, lakini nikatubu kwa Mungu wangu na nikatubu kwa wife, na najitahidi hapa nisirudie kosa. Mkikosea omba msamaha.
Amen.
Acha utemi kwa waifu. Umeelewa vizuri?
Yes.
Yaani waifu haguswi, watoto wa nje tunajipeleka watu mwingine, umeelewa vizuri? Kipozeo sijui kama utakoza, lakini wa ndani lazima umvalue. Usimdharau mke wako kwa namna yoyote.
Kuna mtu amenielewa?
Yes, sir.
Mimi IPM nimeshawahi kuzini, kwa sababu hakuna kitu kibaya kwa mwanadamu kama kujifanya Mungu. Wahubiri 80% wanajifanya wao ni nani? Miungu. Na sisemi hivi kuhalalisha zinaa, lakini mimi ni mkweli, hata nikifa kesho jamii ya Kiafrika itajua kuna kiumbe anaitwa IPM. Kwa kusema ukweli.
Yes, sir.
Nimeshawahi kukosea kwenye ndoa, brother. Nimewahi kukosea kwenye ndoa nikaanguka dhambini. IPM. Nikakosea kabisa. Mama yenu Lili yule alivyo mzuri, alivyo mrembo, kitoto kile. Yaani nimeenda kuanguka kwa kituko. Baadaye show imeisha na mwanangu mwangalie na ukurutu kwenye kalio huko mwanangu. Mwanangu, afu wife kajua. Kaambia mke wangu nisamehe. Mume wangu alilia sana siku hiyo wife. Alilia sana. Ah, sio shetani, ni mimi. Simsingiziagi shetani mimi, huyo alikuwa ni mimi. Sema amina wanaume. Narudia tena IPM, ninaongea mbele ya jamii ya Kitanzania na Afrika kwa ujumla. Nilianguka kwenye ndoa kama mwanadamu. Nikatubu kwa Mungu wangu na nikatubu mbele ya wife, nikamwambia nisamehe mke wangu, nimekosea. Wife analia, baby, baby, what's wrong with you? Baby, mbona mimi nimejitunza? Baby, mbona mimi nakupenda na kuheshimu. Kama mke wangu nisamehe. Ni shetani, nikamwambia hata sijamuona shetani, ni mimi. Nilivurugwa tuna vitu vya kijinga. Amina. Watu wa Mungu, nawafundisha nini hapa? Ukikosea kubali. Hawa ni wake zetu, tusiwatreat kama wanyama. Wewe ni mwanaume, unaweza ukakosea, na kama umekosea mrudie mke wako, mwambie wife, I'm sorry, nimekukosea, naomba unisamehe, mimi ni mwanadamu, sitarudia tena. Lakini nyinyi mnakuwa watemi, utanifanya nini sasa hivi na hivi? Hapana, hapana, hawa ni wake zetu, wanazaa watoto wetu. Mnasikia vizuri? Wanalea watoto wetu, lazima tujifunze Haya, washa simu, washa simu, mpigie mke wako sasa, muombe msamaha na umwambie I love you. Washa simu. Unafikiri masiara? Unijui mimi kichaa. Washa, washa simu. Kila mmoja piga simu. Mpigie mke wako, hata kama una mke mpigie demu wako, ndio bwana nimekumisi. Sema amina.
Amen.
Mbona hamheshimu? Basi tumalize kikao. Tumalize.
Tunawasha.
No, tumalize kikao. Mimi hamwezi mkanidharau mimi.
Tunawasha. Tunawasha.
Washa, piga. Mpigie. Weka loudspeaker. Weka loudspeaker, leta, leta. Kwa huku nyinyi ndio hamna wake wala hamna mademu, sio? Haina noma. Halo? Halo? Salama kwema? Salama, unaendeleaje mami? Mimi ndo mwenyekiti wa wanaume, niko na wanaume leo. Amekuomba msamaha dhambi zote alizofanya. Haya, haya mami, mwambie nakupenda, mwambie.
Nakupenda sana mke wangu.
Mwambie na nikirudi show
Nikirudi show na
Hapo sawa. Halo mami. Habari, mume wako yupo kwenye kikao cha wanaume. Amekuomba msamaha? Ah, sasa wewe usitaki kuelewa. Yaani wewe ukubali tu, yaani ukiuelewa ndio umeharibu. Yaani wewe ukubali tu msamaha. Nimewafundisha wanaume kwamba tuwaombe wake zetu msamaha, ndio wamekupigia, msamehe. Kuna dhambi za siri na za kawaida. Umemsamehe?
Utanipa show nikirudi mke wangu.
Oyo. Mwingine huyo hapo. Halo.
Amekuomba msamaha? Amekuomba msamaha huyu mchumba wako? Omba msamaha.
Anakuomba msamaha mchumba wangu.
Mwambie tu bwana, mimi nimekusamehe dhambi zangu zote, mwambie.
Dhambi zangu zote nisamehe, niko na mwenyekiti wa wanaume. Umenisamehe?
Oyo!
Yes.
Halo. Mabaraka. Amekuomba msamaha huyu mwenyekiti wa wanaume hapa IPM. Umeomba msamaha?
Mabaraka.
Umeomba msamaha? Umeomba msamaha? Halo mami. Ameomba msamaha huyu? Ameomba, umemsamehe? Jamani tupige amsamehe, jamani tupige makofi. Ananiambia kwamba alimfanyia show, kwa hiyo ameomba msamaha na basi mami, naomba leo basi mfanye jambo. Akirudi mkanye mgongo upande wa kushoto. Sasa wewe kafanya
Usiniangushe sasa.
Mwingine? Okay. Mami, habari? Mimi naitwa IPM, mwenyekiti wa wanaume Tanzania na Afrika kwa ujumla. Amekuomba msamaha huyu jamaa? Umejisikiaje kuomba msamaha leo? Umejisikia furaha? Una neno gani kwa wanaume? Leo ni kikao cha wanaume, tuko Dar es Salaam Mlimani City. Neno lolote kwake na kwetu sisi pia kwa kuko, yaani jinsi unavyojisikia baada ya kuomba msamaha. Sisi ni wagumu kuomba msamaha, wewe umejisikiaje?
Usikate simu.
Oyo. Ehe. Hello.
Usikate simu.
Hello. Hello. Kwema.
Usikate simu.
Jamani, na mtu watulivu jamani, tunasolve kesi hapa. Halo, habari? Habari.
Usikate simu.
Bana, umemsamehe huyu jamaa? Umemsamehe? Umemsamaha vizuri. Umemsamaha vizuri. Wewe umemsamaha vizuri, unanipa mwambie dhambi zote. Halo. Habari. Bana, huyu jamaa amekuomba msamaha, mimi ni mwenyekiti wa wanaume. Umemwomba msamaha yule kweli? Umeongea naye?
Nimeomba msamaha ndio.
Umemwambiaje?
Nisamehe waifu.
Umemwambiaje?
Nisamehe waifu, nilikukosea.
Ulimfanyia dhambi gani?
Nilikuchiti.
Umemsamehe? Haya, amekubali.
Asante.
Halo. Habari. Kwema. Jamaa kasimama hapo anatetemeka. Naitwa IPM, mwenyekiti wa wanaume Afrika. Umemsamehe? Amekuomba msamaha. Umemsamehe kabisa? Aisee, basi mimi nafurahi kwa umesamehe kabisa kabisa. Jamani, simu ni nyingi sana. Naomba kila mmoja ashike simu yake. Hivi mna uhakika wote mmewapigia simu wake zenu au mmeamua kunidharau? Na mimi si baba yenu, si ndio? Nafua nguo leo na wapa zawadi. Halo. Habari za hizi? Marhaba, mimi naitwa IPM. Amekuomba msamaha huyu jamaa? Amekuomba msamaha. Tuko wanaume hapa kwenye kikao cha wanaume, kwa hiyo tumesema tuwapigie wake zetu simu tuwaombe msamaha. Amekuomba msamaha. Kwa hiyo umemsamehe?
Dhambi zote zote kabisa anazozijua na asizozijua. Umesikia? Umesamehewa. Sasa umesikia? Kachukue asali kidogo, mwagie kwenye mgongo pale, sawa? Alafu unanyonya mgongo ule. Asali mbichi. Una asali? Unayo asali? Ndio ukifika nyumbani mtoe nguo, mwaga hiyo asali kwenye mgongo, alafu unaanza kumbusu, ndio unaomba msamaha hivyo. Utaweza? Eh? Utaweza? Ah, sawa.
Yes sir. Kuna hii hapa.
Eh? Hello? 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 Nimekata.
Ameka.
Unataka kuomba msamaha Gabi?
Nimeomba msamaha.
Amekubali?
Amekubali.
Okay. Haya, haya. Kila mmoja ameshika simu. Eh?
Bado ya kwangu.
Nyosha simu yako juu. Nyosha simu yako juu. Unajua mimi ninachokuambia ukifanya ufanye. Halo? Yaani huyu jamaa amekusave my sweet wife. Anakupenda. Umemsamehe? Ameomba msamaha. Jamani wanaume, mwenzetu amesamehewa, tupige makofi jamani. Safi kabisa. Haya. Okay. Kama hapatikani mtumie message. Mwambie tu mke wangu I'm sorry, nakupenda sana. Nisamehe dhambi zangu zote ninazozijua na nisizo. Yaani usiende kusema ulichofanya. Wewe una shida gani wewe? Usifunguke. Hawamalizaji wao. Wewe mwambie tu nisamehe, yeye atajua. Si ushampiga matukio mengi anafahamu. Andika message hapo, andika. Andika, mwambie mke wangu nisamehe kwa makosa yote niliyokufanyia. Narudi kuwa mpya, nimetoka kwenye kikao cha wanaume. Andika kwa haraka. Nakusubiri uandike hiyo message. Napokea. Umeshamwambia. Asante. Habari? Kwema. Salama. Mimi naitwa IPM, mwenyekiti wa wanaume. Amekomba msamaha huyu jamaa? Amekomba msamaha? Umemsamehe? Haya, asante kwa kumsamehe. Jamani, tumpige makofi, amemsamehe. Safi kabisa. Okay, so sikiliza. Sikiliza mwanaume. Mimi IPM napenda sana wanaume wanaoheshimu familia zao. Sawa? Mpigie simu. Nataka kila mmoja apige simu. Piga simu, pigia mke wako. Mwambie nakupenda. Wewe ya nini? Mwambie nakupenda. Sasa mimi najua ulivyomtongoza nilikuwepo mimi. Mwambie nakupenda. Piga simu, nataka kuona simu. Eh? Mwandikie message, mwambie nakupenda. Hakuna mwanamke mzuri kama wewe. Niko tayari kukatwa kidole changu cha mwisho kwa ajili yako. Andika maneno hapo. Tayari? Eh? Tayari wote? Haya, Mungu awabariki. Hebu sema familia ni bora.
Ni bora.
Sema nitaitunza familia yangu kuanzia leo. Kwa sauti. Sema nitatunza familia yangu kuanzia leo. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Amen.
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 Nisisikie hizo kesi za ajabu kwa wife. Acha utoto. Acha utoto. Watu wanafanya matukio mbali huko, sio ndani ya nyumba. Mke hapigwi. Sema ama nimesema mke hapigwi.
Mke hapigwi.
Anapewa fimbo.
Anapewa fimbo.
Fimbo ya utamu.
Fimbo ya utamu.
Rudia maneno.
Mwanamke hapigwi.
Sema mwanamke hapigwi.
Mwanamke hapigwi.
Anapewa fimbo.
Anapewa fimbo.
Fimbo tamu.
Fimbo tamu.
Si mnaijua? Sasa wewe eti unampiga mwanamke, unapiga mwanamke kama mnyama. Acheni huo ushamba. Huo ni ushamba huo.
Ya afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye hekima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa motokaa ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.